Karibu tena Magic52, na kama huja subscribe basi unaweza kusubscribe. Na leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kutengeneza logo kwa kutumia Logo Designer. Kwanza inabidi tuingie katika download app ya Logo Designer, then tuingie kama unavyoona, unakuja una select logo ambayo unaitaka hapo, then unakuja kuiedit kama hivyo. Unaweza kuchange text kama uandike jina la kampuni yako, maybe nitaandika The Magic 52 Company, sema ndio jina la kampuni yangu, logo yangu ndio ile pale inaendana na kazi yangu, nitaweka kama hivyo Magic, then badala ya hapo nitaisave kama hivyo, nitaweza kuiweka sehemu ambayo nitapunguza size kama hivyo, naweka kama unaitaka, then utaweza kuweka size unaitaka kama hivyo. Mfano nataka nijaribu kubadilisha fonts, nitabadilisha kama hivyo hapo, simple kabisa. Nitabadilisha fonts nataka mimi, nataka kubadilisha maybe background color, pia nitaweza kubadilisha hiyo background color ya logo yangu, nitabadilisha hapo, nitachagua color kama hivyo. Kwa simple tu natengeneza logo yangu hapo, nitaangalia rangi ambayo inaweza ikapendezesha logo yangu, then nitachukua hivyo, nitatengeneza kama hivyo, nitaiedit, then nitakuja kuidownload kama hivyo. Hapo tayari imeshajisave katika mafaili yangu ya simu. Kwa nikitoka nitaenda kuikuta kule kwenye faili zangu za simu, kwa nitaweza kuitumia katika mambo yangu mengine. Kwa ni simple tu kutengeneza logo kwa dakika chache tu kabisa, logo inakuwa imekamilika kabisa. Kwa kama umependelea video hii, usisahau kusubscribe, ku like na kushare. Pia usisahau kucomment hapo chini ili tuweze kujua kitu gani tuweze kuongeza. Asanteni sana.